Jambo la kwanza ni shukuru kwa taarifa Katibu Mkuu ulioitoa kuhusu katika eneo la Muungano. Nishukuru kati ya kero 25 za Muungano au changamoto za Muungano, changamoto 15 zimeshapatiwa majawabu, bado changamoto 10. Katika changamoto hizo, changamoto 7 ambazo zinasubiri tu kile kikao cha pamoja cha kati ya upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na upande wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Nadhani hilo katika vikao vitavyokuwa vimeshapangwa kwa mujibu wa utaratibu, tuweze kuhakikisha vikao hivyo vinakaa na kuhakikisha kwamba yale mambo yaweze kutolewa katika orodha ya changamoto za Muungano. Lakini kuna maeneo matatu ambayo haya hayahitaji kikao. Kinachotakiwa ni kuandaliwa kwa hati tu, baadaye hati ya makubaliano kwa ajili ya taratibu zilizowekwa ili mradi iweze kusainiwa hati. Sasa ninafahamu jambo hili halihitaji vikao. Kubwa zaidi ni kuelekeze Katibu Mkuu sasa jambo hili ndani ya muda mfupi tuweze kuhakikisha hizi hati zimeandaliwa na ziweze kusainiwa kwa ajili kuweza kuondoa katika haya maeneo matatu katika zile changamoto za Muungano. Kwa hiyo jambo letu la kwanza la kuanza nalo Katibu Mkuu la haraka haraka ambalo halihitaji vikao ni hili tu la haraka kuhakikisha hati hizo za makubaliano ya taratibu zilizowekwa ziweze kuondoa. Hayo ni maeneo matatu. Eneo la kwanza ni tatizo la usimamizi wa ukokotoaji wa ukusanyaji wa kodi kwenye huduma za simu unaofanywa na ZRB, na pili ni kutungwa kwa sheria mpya ya mamlaka ya usimamizi wa uvuvi wa bahari kuu, sheria namba 5 ya mwaka 2020, na tatu, changamoto ya uingizaji wa maziwa kutoka Zanzibar. Jambo hili limeshafanyiwa kazi. Sasa kilichobakia ni swala zima la kuandaa tu hati ya makubaliano. Jambo hili ni kuagiza Katibu Mkuu ulifanye haraka iwezekanavyo tuweze kulimaliza. Na kikubwa zaidi, tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo ofisi yetu na hasa ikishirikiana na Wizara ya Fedha, kwa sababu nakumbuka naona changamoto nyingi zilizobakia zinahusu mambo ya fedha, kuhakikisha kwamba yale ambayo ya kuweza kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo tuweze kuyafanyia kazi, tuweze kuyamaliza kwa kadiri itavyoonekana inafaa.